Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe kupeana taarifa mbalimbali, na leo tutaangalia makala fupi ya umuhimu na hasara ama tiba na madhara ya kitunguu saumu katika mwili wa binadamu. Kitunguu saumu kitiba kina matumizi mbalimbali. Kitunguu saumu kinatibu maradhi ya 40. Maradhi hayo kwa uchache ni kama yafuatavyo: shinikizo la damu, baridi yabisi, kuondoa sumu mwilini, kisonono, minyoo, bawasiri, maradhi ya mgongo, kichocho, malaria, homa za matumbo na kadhalika. Vitunguu saumu ni viungo ambavyo vinatumika sana jikoni katika mapishi karne nyingi. Mimea hii ina faida nyingi za kimatibabu kwa sababu ya asili yake. Moja ya faida kubwa hasa, imesheheni madini kama zinki, potassium, vitamini C na madini mengineyo. Na zifuatazo ni miongoni mwa faida zipatikanazo kutoka kwa kitunguu saumu. Kitunguu saumu huondoa kikohozi, mafua na shida za masikio. Vitunguu saumu vina uwezo wa kuzuia kikohozi na maambukizi ya mafua. Kula karafuu mbili za vitunguu saumu ama punje mbili za vitunguu saumu tumbo likiwa tupu ina faida kubwa zaidi. Nikizungumza tumbo kuwa tupu ukiwa hujala chochote. Kwa upande wa matatizo ya sikio, vitunguu saumu na mafuta ya vitunguu saumu ni tiba ambayo unaweza kujitibia nyumbani kwa mgonjwa wa sikio. Kitunguu saumu kimesheheni antibakteria. Viambato vilivyomo ndani ya kitunguu saumu vina uwezo mkubwa wa kuzuia bakteria mbalimbali zinazohusika na maambukizi ya sikio. Hata hivyo, kuweka kitunguu saumu au mafuta ya kitunguu saumu kwenye sikio kunaweza kusababisha athari ya ngozi ya uchungu na inapaswa kutumia kwa tahadhari zaidi wakati unapaka kwenye sikio lako. Kitunguu saumu ni kizuri kwa afya ya moyo. Allicin ni kompaundi inayopatikana kwenye kitunguu saumu kupunguza kiwango cha cholesterol na inaboresha afya ya moyo. Matumizi ya vitunguu saumu mara kwa mara hupunguza matukio ya kuganda kwa damu na kwa hivyo husaidia kuzuia upatikanaji wa ugonjwa wa moyo. Vitunguu saumu pia hupunguza shinikizo la damu, presha kupanda. Hivyo ni nzuri kwa wagonjwa walio na shinikizo la damu. Kitunguu saumu husaidia kutanua mishipa iliyosinyaa. Kwa wanaume, kitunguu saumu kina faida kubwa sana kama itachanganywa kitunguu saumu na tangawizi. Mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa wanaume. Kwa mwanaume aliyepungukiwa na nguvu za kiume kutokana na shida za mfumo wa mzunguko wa damu, humpa mwanaume stamina wakati wa tendo la ndoa na kuleta uchangamfu. Madhara ya kujichua kiafya na nguvu za kiume. Matibabu sahihi ya nguvu za kiume, kama umeathirika na hayo, tumia mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi, inasaidia zaidi. Kitunguu saumu kinaboresha utendaji wa ubongo. Vitunguu saumu huendeleza afya ya ubongo kwa sababu ya antioxidant, ni bora dhidi ya magonjwa ya shida ya akili. Lakini pia kitunguu saumu kinaboresha utumbo, hutibu shida za mmeng'enyo wa chakula. Ina faida kubwa kwa utumbo mkubwa na utumbo mdogo, kupunguza uvimbe. Ulaji wa vitunguu saumu husaidia kuondoa minyoo tumboni. Jambo zuri ni kwamba huua bakteria wabaya na hulinda bakteria wazuri kwenye tumbo. Lakini pia kitunguu saumu kinarekebisha sukari mwilini. Wale ambao wanakabiliwa na ugonjwa wa kisukari, vitunguu saumu ni msaada mkubwa sana kwao. Vitunguu saumu husaidia kurekebisha viwango vya sukari katika damu ya binadamu. Huongeza kinga ya mwili na dawa ya maji machafu ukeni. Kitunguu saumu huongeza kinga ya mwili na huzuia uharibifu wa DNA. Zinki iliyo ndani ya vitunguu saumu hukuza kinga mwilini. Vitamini C husaidia kupambana na maambukizi. Ina faida sana dhidi ya maambukizi ya macho na sikio kwa sababu ina antimicrobial. Kitunguu saumu kutokana na uwezo wake wa kinga kina faida kwa mwanamke ukeni, ambako hutibu shida za fangasi ukeni, huponya maji machafu yanayotoka ukeni. Hii ni moja ya faida kubwa sana ya kitunguu saumu kwa mwanamke. Lakini pia kitunguu saumu huboresha afya ya ngozi. Vitunguu saumu husaidia kuzuia chunusi na hupunguza makovu ya chunusi, vidonda, vipele na malengelenge, vyote vinaweza kufaidika na utumiaji wa juisi ya vitunguu saumu. Pia inalinda dhidi ya miale ya UV na kwa hivyo Inazuia kuzeeka kwa haraka. Inazuia saratani na vidonda vya tumbo. Kwa sababu ya kiwango kikubwa cha vioksidishaji, vitunguu saumu hulinda mwili dhidi ya shida za mapafu, kibofu cha mkojo, tumbo, ini, saratani ya utumbo mpana. Kuwemo kwa antibakteria ndani ya kitunguu saumu huzuia vidonda vya tumbo. Kitunguu saumu ni kinga bora sana ya saratani ama kansa na hata magonjwa yenye dalili za kansa. Kitunguu saumu ni nzuri sana kwa kupunguza uzito. Wale ambao wanasumbuliwa na ongezeko la uzito mwilini mwao, vitunguu saumu hupunguza uundaji wa jeni inayohusika na uundaji wa seli za adipose ambazo huhifadhi mafuta. Pia husaidia kuchoma mafuta mwilini. Kitunguu saumu kinapambana na UTI na inaboresha afya ya figo na uzazi. Juisi safi ya vitunguu saumu ina uwezo wa kupunguza ukuaji wa bakteria wa E. coli ambayo husababisha maambukizi ya njia ya mkojo. Pia husaidia kuzuia maambukizi ya figo. Vitunguu saumu hupunguza maambukizi kwenye vidonda, kukuza ukuaji wa nywele, afya ya mfupa na afya ya ini. Ili kuleta matokeo mazuri, ni vizuri zaidi kitunguu saumu kikatumika kikiwa kibichi. Faida nyingi za kitunguu saumu kwenye kizazi kwa mwanamme. Kitunguu saumu vimesheheni alisini na selenium. Alisini inaboresha mzunguko wa damu katika viungo vinavyohusika na tendo la ndoa na kulinda mbegu za uzazi kutokana na kuharibiwa. Selenium ni antioxidant ambayo inaboresha mwendo wa motility. Kitunguu saumu kina faida kubwa sana kwa wanaume ambao wana changamoto ya uzazi ama ugumba. Hiki kiungo kinacholeta ladha kwa vyakula vingi kilianza kutumika zamani sana kwenye nchi nyingi duniani. Wamisri waliamini katika majini yanayonyonya damu watoto, wakitumia kitunguu saumu kwa ajili ya kinga za watoto wao. Sehemu za China na kadhalika, wazazi hutumia kuwapaka watoto kitunguu saumu kwenye paji la uso kama kinga ya uchawi. Huko Romania, wao husaga na kupaka kwenye milango na madirisha ya nyumba zao, mageti, hata kwenye pembe za ng'ombe kwa ajili ya kufukuza wachawi na viumbe wachafu kulingana na nguvu ya ajabu iliyo ndani ya kitunguu saumu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, viumbe wachafu na wachawi hutimua mbio. Majini, mashetani, wachawi, washirikina na wanga wana mzio mkali na harufu ya kitunguu saumu. Pia kinatumika katika kufukuza majini wabaya. Pia ni miongoni mwa tiba kwa mtu aliyezuriwa na jini, huondoa upepo mbaya kwa mtu aliyekumbwa na shetani, na pia husaidia kwa maradhi mbalimbali ya husda kwa watoto. Lakini pia ili kumlinda marehemu aliyekuwa na dalili za kugeuka jini au kuzuia asichukuliwe kishirikina, walimlisha kwa imani zao, wanamlisha vipande kadhaa vya kitunguu saumu mdomoni. Maajabu mengine ni ile nguvu ya kufukuza hata wadudu waharibifu majumbani na mashambani. Hakika kitunguu saumu kimevutia sana watengenezaji wa madawa ya wadudu kukitumia katika viwanda vyao. Shukrani zote na sifa njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mtukufu wa kuleta kitunguu saumu duniani. Karibu kila mtihani kwa binadamu, jibu lipo kwenye mmea. Tatizo ni kujua kipi kinatakiwa kutumiwa wapi. Mwenyezi Mungu ameweka maradhi na tiba zake. Kumbuka, hakuna kilicho na tiba kikakosa madhara. Yafuatayo kwa ufupi madhara ya kitunguu saumu katika mwili wa binadamu. Kwa baadhi ya watumiaji wa kitunguu saumu, harufu mbaya mdomoni ambayo hutokana na kemikali ya AMS, harufu ambayo yaweza kupunguzwa kwa kunywa maji mengi ama maziwa ya mtindi au kutafuna punje za karafuu. Kwa baadhi ya watumiaji vinaweza kuleta mzio au mcharuko mwilini na kusababisha kichefuchefu. Huweza kusababisha hatari ya uvujaji wa damu kwa sababu kitunguu saumu huzuia kazi ya seli sahani zenye kusaidia kuganda kwa damu kushindwa kufanya kazi yake vizuri, na hususan kwa mama wajawazito baada ya upasuaji au mara tu baada ya kujifungua. Huingiliana katika utendaji kazi wake na dawa kadhaa kama vile dawa za shinikizo la damu. Aidha, vinaelezwa pia kuwa na madhara kwa wanyama jamii ya paka na mbwa. Kumbuka, kitunguu saumu kinaweza kuwa na faida nyingi zaidi ya hizi, lakini bado na kushauri utumie kiasi cha punje 6 tu kila siku kwa kipindi kirefu cha wiki 2 au wiki 3 hata mwezi, ili uone faida zake zaidi na zaidi katika mwili wako. Ikitokea tangu umeanza kutumia kitunguu saumu kichwa kinauma zaidi mara kwa mara, unaweza kupunguza siku 2 au zaidi, na baada ya kuona unaendelea vizuri ukaendelea kutumia zaidi na zaidi. Imani yangu umejifunza vingi kutokana na faida na hasara kadhaa ama tiba na madhara kadhaa ya matumizi ya kitunguu saumu. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kuangalia Haswa TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe upate faida zaidi na zaidi. Leo tumezungumzia kitunguu saumu na siku nyingine tutazungumzia vitu vingine zaidi na zaidi. Mimi ni Hadija Waziri. Weka meseji yako chini, chochote unachotaka tukiweke siku ya pili, tukiachana na kitunguu saumu, nini unatamani tuzungumzie kwa ajili ya afya yako? Karibu.